Korosho ni zao la biashara ambalo kwa miaka mingi limekuwa likilimwa katika mikoa ya kusini mwa nchi na baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani. Lakini katika miaka ya karibuni, kilimo cha zao hilo kimetanuka hadi kufikia baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya kati, hususan Singida na Dodoma. Hata hivyo, ugeni wa korosho katika maeneo hayo unakwenda sambamba na changamoto za magonjwa yanayolikabili zao hilo, hali inayowalazimu watafiti na wataalamu wa masuala ya viuatilifu kutoka Mamlaka ya Serikali ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA kutoa mafunzo kwa maafisa ugani na wakulima kuwajengea uwezo wa kutambua visumbufu vya mimea vinavyoshambulia zao hilo, sanjari na kutambua aina sahihi ya viuatilifu vinavyofaa kudhibiti matatizo yaliyoko shambani.
Sehemu ya kati ya Tanzania, ukizungumzia Singida na Dodoma, hili zao kwao ni geni na zao linashambuliwa na visumbufu vingi. Kwa hiyo wakulima wetu pamoja na maafisa ugani wanahitaji kupata mafunzo ya kuwajengea uwezo ili kwanza waelewe matatizo yaliyopo kwenye zao la korosho, lakini vile vile waweze kutumia viuatilifu kiusahihi, kwa sababu viuatilifu ni sumu. Usipotumia inavyotakiwa unaweza kusababisha madhara kwa afya ya binadamu, mazingira na wanyama. Na ndio maana tukaona kwamba Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo ni mamlaka ya serikali, ina jukumu la kupita katika maeneo ambako korosho inalimwa katika mikoa ya kati ya Tanzania ili kuwaelekeza maafisa kilimo pamoja na wakulima ili waweze kuzalisha kwa tija na kupunguza uharibifu wa korosho unaotokana na visumbufu.
Kwa kuwa zao la korosho ni geni katika ukanda huu, bila shaka hata magonjwa yanayolikabili ni mageni kwa maafisa kilimo kuanzia ngazi za vijiji, kata na kuendelea, ambao wanalo jukumu la kuwasaidia na kuwaelekeza wakulima njia sahihi na za kitaalamu za kukabiliana na visumbufu vya mimea. Baadhi yao wanakiri hali hiyo.
Mimi nimejifunza vitu vingi vigeni ambavyo kwenye utendaji wangu wa kazi vilikuwa vinanipa shida, hasa hii afya ya mimea. Mfano, habari za kutambua wadudu, habari za uchanganyaji wa madawa, habari za kufunga na kufungua mabomba. Nilikuwa nikipata bomba jipya naendelea kulitumia tu, hata sijaangalia ndani kuna kitu gani. Lakini kuna vitu tofauti tofauti, mfano tofauti tofauti ya nozo, na niitumie kwa wakati gani na kwenye mazao yepi. Unaona? Mfano kwenye kuchanganya madawa, tulikuwa tunaweza tukawafundisha wakulima kuchanganya madawa aina tatu kwa wakati mmoja, kumbe haitakiwi, inatakiwa kila dawa ipigwe kivyake, na kama ni kuchanganya iwe imeandikwa kwenye lebo kwamba dawa hii inatakiwa ichanganywe na dawa fulani ndio iweze kupigwa.
Ni kweli mafunzo yetu ya elimu ya afya ya mimea pamoja na udhibiti wa magonjwa imetusaidia sana, sababu hata kwenye vifaa tunavyovitumia tulikuwa hatujui namna gani tunatumia kwenye mambo ya spray, vifaa kinga, yani vifaa tunavyovaa, zile nozo ambazo tulikuwa tunaziseti tulikuwa hatuwezi kuseti, lakini tumekumbushwa tulipokuwa darasani ni vingi hatukuvipata practical, tulikuwa tunapata theoretical, lakini leo hii tumeboostiwa na inatusaidia na tupa chachu ya kwenda kuongeza na kujiamini kwa wakulima wetu.
Magonjwa au visumbufu vya mimea vinajibadili na magonjwa mapya yanajitokeza kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia magonjwa na wadudu vinapewa majina ya kitaalamu ambayo yumkini maafisa ugani hawakujifunza vyuoni. Ni kwa sababu hiyo wataalamu wanapambana kufanya tafiti zinazowezesha kubaini sumu au viuatilifu vya kukabiliana na visumbufu hivyo katika zao la korosho na mazao mengine, na kwamba hiyo ndiyo changamoto kwa maafisa kilimo na hata wakulima wenyewe kujielimisha wakati wote ili kwenda na nyakati na mazingira husika.
Teknolojia ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kila siku inaongezeka na inabadilika, lakini pia kumekuwa kuna ugunduzi na visumbufu mbalimbali vimekuwa vinatokea. Kwa hivyo bila kupata elimu au mafunzo haya ya mara kwa mara, baadhi ya wataalamu wetu wataendelea kuwa na mawazo au mtazamo ule ule, lakini ukizingatiwa kwamba visumbufu na viuatilifu pia mbalimbali pia vinaendelea kuibuliwa na vinatakiwa vitumike katika maeneo mbalimbali ya wakulima wetu. Na ndio maana kama mkakati wa mkoa tunataka tuhakikishe hawa maafisa ugani wetu wote wanapata haya mafunzo, kwa sababu ukizingatia wakulima kule chini hawawezi kupata fursa Ya kukutanishwa kama hivi na kupewa elimu kama hii. Kwa hiyo hawa maafisa ugani tulionao wachache wakishapata haya mafunzo kwao itakuwa ni chachu kuweza kushuka kule chini na kufikisha elimu sahihi kwa wakulima wetu, na hatimaye wakulima wetu wataweza kutumia elimu hii kuweza kudhibiti hivyo visumbufu, lakini pia wataweza kuondolea mawazo hasi wakulima wetu ambao walikuwa wana elimu ndogo kuhusu matumizi sahihi ya viuatilifu.
Kama unavyoona ugonjwa wa ubwiliunga kwenye maua ya korosho, maana yake umesababisha haya maua hayatakuwa na uwezo wa kutoa korosho, maana yake yatapukutika yote. Lakini vile vile kuna tatizo lingine la ugonjwa wa chule au wanaita anthracnose, nao unasababishwa na fungus. Na kuna tatizo la ugonjwa wa kukauka kwa hii sehemu ya juu ya shina ambayo kitaalamu tunaita dieback. Kwa hiyo matatizo haya yanaonekana kwenye mkorosho huu, na njia sahihi ya kuweza kudhibiti tatizo hili ni kwamba tunaweza tukatumia viuatilifu, na hasa kama ni tatizo la fungus, maana yake lazima tutumie vidhibiti kuvu, na vidhibiti kuvu vimegawanyika katika makundi mawili. Kuna vile ambavyo vinazuia tatizo kabla halijaingia kwenye mmea wa korosho, lakini kuna vile ambavyo vinatibu baada ya tatizo kuingia kwenye mmea wa korosho. Kwa hiyo tuna wajibu kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kuwaelekeza wakulima wetu pamoja na maafisa kilimo wetu wawe na uwezo wa kutambua visumbufu kwenye zao la korosho, na vile vile waweze kuwa na uwezo wa kuchagua viuatilifu vilivyo sahihi. Na kingine ni kwamba lazima wajue jinsi ya kuchanganya viuatilifu na maji, au kama itakuwa ni kiuatilifu cha unga basi wajue jinsi ya kupima na kuweza kutumia mabomba yanayostahili. Kwa mfano mabomba yanayonyunyizia viuatilifu vya unga, na kuna mabomba ambayo yananyunyizia viuatilifu vya maji ambavyo wataalamu wetu pamoja na wakulima wameelekezwa.
Sasa hivi tunalilima kama zao la biashara na hatukuwa tunajua shida zake. Sasa hivi serikali inavyotakiwa kuleta ni kutuletea elimu hasa ya kuhusu kwamba liwekweje, lilimweje, litunzweje na namna ya kulivuna. Vitu hivi tulikuwa hatuvijui kabisa, ni vigeni kwetu.
Naam, zao la korosho linaendelea kuzoeleka miongoni mwa wakulima wa mkoa wa Singida. Hata hivyo, kulingana na changamoto zilizoelezwa hapo awali, wadau wanasema zinahitajika jitihada madhubuti kuliimarisha zaidi, kuwatia moyo wakulima, hususan kutoa mafunzo zaidi kwa maafisa kilimo na wakulima wenyewe.
Kwa mara ya kwanza kabisa ilivyoanza kuhamasishwa korosho kulima Singida, walilipokea zao la korosho na walipanda korosho za kutosha, japo sio za kutosha sana, lakini ukweli ni kwamba wakulima hawakuweza tena kuendelea na lile zao la korosho kutokana na kwamba hawakuona soko kwanza, pili madawa kwa magonjwa yaliyokuwa yanajitokeza hawakuweza kupata wapate wapi madawa, na kwa wataalamu hawakuweza kupata mafunzo ya kutosha kuhusu nini korosho. Kwa hiyo wakulima wengi walikata tamaa, lakini kwa sasa hivi kwa kadri tunavyofundishwa wataalamu na tunavyowahamasisha wakulima, sasa hivi wanahamasika na kuanza tena upya kwa habari ya kupanda zao la korosho.
Ili zao lizoeleke, ni lazima tuwe specific kwenye kutoa maelekezo na ya kitaalamu zaidi. Changamoto kubwa ninayoona ni mafunzo kwa wataalamu, lakini na kwa wakulima ndio yanamisi sana. Tangu mimi niajiliwe leo, mafunzo niliyopata leo yamenifumua mengine ambayo nilikuwa sijawahi kuyapata hata chuoni, lakini kidogo leo nimepata mwanga kuliko tangu niajiliwe sijawahi kupata mafunzo kama ya leo. Kwa hiyo naona mafunzo yanahitajika sana ili tuweze kuendeleza kwenye kilimo chetu cha korosho.
Hawa wakulima au wataalamu wanaposikia fursa za mafunzo kama haya wajitokeze waweze kuhudhuria na kupata elimu, kwa kuwa elimu haina mwisho, lakini pia itawasaidia kuwafikishia wakulima hawa ambao ni wengi wanaolima ili zao, kwa sababu zao limepata mwitikio mkubwa. Sasa isije ikatokea tumetajiwa magonjwa mbalimbali na viuatilifu mbalimbali ambavyo vina udhibiti hivi. Sasa bila kupata elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu ambayo inatolewa na hii taasisi, hata wataalamu wetu watashindwa kutoa elimu sahihi kwa wale wakulima, Na matokeo yake wakulima wataendelea kulima au kupata tu yale mawazo yao ya mazoea toka zamani kwamba wanatumia sulfa, wanatumia nini. Lakini kwa elimu tuliyoipata hapa sasa tunaenda kubadilisha, tunaweza kuona sasa ni kiuatilifu gani kitumike sehemu gani na kwa muda gani na wapi sasa tuweze kutumia kiuatilifu fulani kwa lengo la kudhibiti au kwa lengo la kutibu au kwa lengo la kuboresha zaidi kilimo cha zao la korosho katika ndani ya mkoa.
Kama mamlaka ya afya ya mimea ambayo ni mamlaka ya serikali, mimi kwa upande wangu naona kabisa kwamba tunahitaji kuelekeza, serikali inahitaji kuelekeza nguvu zaidi katika maeneo ambako watu ndio wameanza na hili zao, kwa sababu matatizo ni mengi na wakulima na maafisa ugani wanahitaji maelekezo ya kina ili kuwasaidia wakulima katika ukanda huu, mbali na wale watu wa kusini ambao wameweza kupata mafunzo ya kila wakati, lakini huku kanda ya kati bado tunahitaji kuelekeza nguvu ya ziada. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ambao katika tasnia ya viuatilifu na uzalishaji wa mazao, tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuwasaidia watu wetu walioko katika mikoa ya kanda ya kati.